Nakubaliana kwamba gharama ya maisha iko juu. Bei ya mafuta ingawa imeanza kuteremka vile rais alisema, lakini bado haijafika ile kiwango ambayo tunataka ifike. Gharama ya bidhaa muhimu nyingi haijafika ile kiwango ambayo tunatarajia ifike, lakini tuko na matumaini. Mimi huwa nasema ukinong'onezea kwa masikio ambayo ni mzuri inasikia, ni mzuri kuliko kupiga kelele kwa masikio ambaye haina suluhu yoyote kwa Wakenya. So I can assure you, all the leadership of Bungoma, your concerns are our concerns. Na hiyo mapendekezo yenu sisi huwa tunayapelekea mpaka rais. Hata mimi kama mbunge wa Kimilili, kabla sijasema hiyo, mimi nimeambia chief niko na kuamrisha na nitakusaidia. Huyu mama Priska huyu kama hayuko kwa cash transfer program ile wazee wao wanalipwa, please jina yake unipatie, nita make sure kwa mwezi huu jina yake iko kwa wale wazee ambao wanapata pesa ya uzeeni, ndio aendelee kusaidika. Na tayari nimetengeneza regulations ambayo itapatia huyu chief mamlaka akiandikisha wale wazee wa miaka 65 na zaidi. Kuna wale wa mama wengine na wazee wengine na vijana, ako miaka 40, ako miaka 45, lakini kwa sababu ya uchumi mbaya anakaa kama mtu ako 8 years. Yeye pia aingizwe kwa ile program ya cash transfer, pia apate pesa ya serikali. Afya ikirudi wanamtoa kwa program. Na pia nimetengeneza, pia niko pia na mapendekezo mengine. Niko na mapendekezo mengine pia, wakati chifu pia anasajili wa mama wajane, akipata mama kama huyu Karo Buyela, alikuwa director of special programs, ako na pesa mingi, hata ako Brown, huyu kwa list wanamtoa, wanaweka mama mwingine mwenye mzee yako, lakini hakujangi nyumbani. Mama anasikianga tu ameonekania Webuye, lakini hajafika nyumbani. Ameenda kufanya kazi huko Eldoret, lakini hajafika nyumbani. Au pia waingizwe kwa ile program, waweke hapo wa mbele. Jambo yangu ya mwisho, Bungoma hapa tulipata ugatuzi. Sasa tuko na serikali ya kaunti. Ilikuwa ya kwanza ya Ken Lusaka, akaondoka. Wycliffe Wangamati akarudi, akaondoka. Sasa tuko na Ken Lusaka. Mheshimiwa Karo Buyela ameniuliza hapa swali kidogo, akaniambia ati mimi ndio vice chair ya barabara. Sasa ati nimwambie, nimupee jibu kwa nini serikali ya Kenya ati hapa Bungoma wanaunda lami ya mita 300. Mheshimiwa Karo, siwezi nikakujibu kwa sababu wewe na yule gavana wa zamani Wangamati ndio mlipora pesa ya kaunti hii yote ikaisha. Siwezi jibu mtu ambaye alipora. Kwanza nasikia wewe ndio ulipora nyingi, ulikuwa unaporea ingine Bungoma, ingine unaporea yeye kwa bedroom. So the message is good but the carrier is a wrong person. Sorry, I cannot answer you. Jambo yangu ya mwisho, bandu befwe be Bungoma, mimi nimesimama kama nimeketi hapa, nimesikia Chifu Mkenya akiongea hapa, ambaye alikuwa chief officer wa zamani, akaongea hapa na wakatoa waraka kwa Moses WETANGULA, ati WETANGULA ati kwa sababu tuko Bungoma moja, kwa hivyo ati yeye asibague ati wale watu wote ambao wanatafuta kiti ya governor. Nafikiri ilisema pia na Karo. Sasa ati WETANGULA vile pengine wamesikia speaker amesema pengine kura yake pengine ni yangu. Sasa hao wamesema ati yeye akae kando, ati akae kando, ati asiingilie. Lakini unajua mtu ukikua kwa kanisa ya Pende hawezi ukafunga ndoa ya watu Waislamu ama namna gani? Alafu sasa hiyo tena wananchi hawa, unajua ile gari yenu ile mlikuwa nayo zamani, kwa sababu wewe Mkenya, wewe ndio ulikuwa unatoa pesa ya watu ya kutembea na mipini ya kupiga watu hapa.
Ile gari yenyu ilipata accident, ilianguka, watu hawezi wakapanda basi ambayo ilipata accident. Watu wanapanda basi mpya ya Didmus Wekesa Barasa mwaka wa 2027. Mungu awabariki sana.
Asante Mheshimiwa Didmus.